Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baadi. Tuko Town Secondary School katika jiji la Malindi. Ni skuli ambayo ni kubwa alhamdulillah, ambayo inaweza kubeba watoto takriban 740. Kwa hivi sasa twahitajia watoto 240, lakini kwa kipindi hiki ambacho kwamba kinachoendelea, masomo yanaendelea, tuna watoto 40 peke yake. Kwa hivyo tutawahimiza mandugu zetu hususan katika maeneo yetu haya ya Malindi, maeneo ya Lamu, maeneo ya Mombasa, basi mwalete watoto wenu ili tuweze kuyajaza madarasa 6 peke yake kwa hivi sasa. Thumma baada dhalika ndio tutahitajia wanafunzi wengi zaidi mpaka tuweze kujaza madarasa yote ambayo yanatoshea watoto 740. Ni shule ambayo alhamdulillah naambiwa hapa na msimamizi wa shule kama hii ya kwamba ilianzishwa na wanati wenyewe, yani wazee wenyewe wa Malindi. Ni jambo la kufurahisha sana katika miaka ya 1998 alhamdulillah. Lakini kama tunavyojua changamoto hazikosekani katika taasisi kama hizi ambazo sisi wanati ambao kwamba tunataka kuzisimamia, huwa lazima kupatikana changamoto. Basi wakaja vijana baada ya miaka kadha, katika mwaka wa 2022 wakaichukua wao vijana na wakaweza kuweka mikakati mizuri ya kuweza kuinyanyua hii skuli, kuifikisha katika level ambayo kwamba itafanana na level za skuli nyingine za international. Lakini changamoto ni hiyo hiyo, ni kwa upande wa kifedha huwa kuna shida. Basi wakaonelea wasimamizi wa shule kama hii waipatie serikali. Labda jambo la kwanza kukuuliza, naona ni muhimu zaidi, ni mbona muipatie serikali? Ni kweli kuna changamoto, labda kuna mambo mengine ambayo ni muhimu zaidi imewasukuma nyinyi muweze kupeana hii shule kwa serikali.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina ninaitwa Abdurrahman Abubakar, mimi ni msimamizi kiongozi wa Town Secondary School. Leo niko na furaha kujumuika na ndugu yangu hapa na pia kutembelewa na ndugu yangu hapa ili kusudi kuieleza na kufahamisha ndugu zetu kwamba tuko shule imefunguliwa kuanzia Januari tarehe 15 na tunahitaji kuwa na matumaini yetu makubwa ni kwamba hii shule tutaijaza tarehe 15 tulipofunguliwa Januari. Na sasa tuko na changamoto kwa sababu kati ya wanafunzi ambao tulikuwa tumejiandaa kuwapata tumewasajili wanafunzi 40 peke yake, na tunahimiza kwamba wanafunzi ambao bado wako nyumbani, wazazi wawalete wanafunzi tuwasomeshe. Ni shule ilikuwa imeanzishwa na sponsors, yani wale wadhamini, kwa niaba ya kuwaelimisha, kuwapatia elimu ndugu zetu, watoto wetu wa eneo la Malindi pamoja na maeneo yetu ya pwani, tukitaja Mombasa, Kwale, Taita, Lamu, Tana River na maeneo ya Kilifi kwa jumla. Na shule na wadhamini lengo lao ni hususan kwa wanati wa Malindi watapewa kipaumbele kulingana na daraja zao za kufaulu kwenye mitihani yao ya shule ya darasa la 8 ili waijaze hii shule. Kwa hivyo tunawahimiza tena mara pili kwamba waje shule, na pia wadhamini wameweka mikakati fulani ya kuwasaidia wale wanafunzi ambao wako na alama nzuri na hawana uwezo kamili wa kulipa karo za shule. Waje mbele, tuwatambue, tuwaombe wafadhili wasaidiwe na watoto waanze kusoma. Fees kwa tamu ya kwanza tunachukua ni 30,783. Kiwango Ambacho ni cha serikali. Mbeleni kama shule tulifungua kama community school, tungekuwa tumelipisha watoto ni karo ya 55,000. Hii ni boarding boys school ambao wanafunzi wanaangaliwa kwa maakuli mara tatu kwa siku, ni breakfast, lunch na supper. Wanapata facilities, wanapata vitabu vya kuandika, vitabu vya kusoma, usaidizi wa maabara, wanapatiwa kitanda, wanapatiwa magodoro na facilities zote za kuwezesha mtoto asome bila shida yoyote. Ni kwa ufupi, mtoto akija hapa anapata nafasi na mandhari barabara na anashughulika elimu peke yake. Na pia kadhalika tumepata nafasi ya kupata walimu wazuri waliobobea na wenye experience ya miaka mingi. Na hilo ndio jambo muhimu sana, kwa sababu jengo si ni kitu cha pili, na kitu cha kwanza katika elimu ni walimu kuwa wazuri na wanafunzi kuwa ni wanafunzi bora, wale waliohitimu daraja la 8 na wako form 1 na wako na bidii ya kusoma.
Labda lile suala la kwanza la kuihamisha, yani shule kutoka mikononi mwetu community kwenda kwa serikali, wafafanulie zaidi watazamaji wetu wapendwa ili wapate kuelewa.
Ni mbeleni wale wadhamini walipoichukua shule hii mwaka 2022, ilikuwa nia yao ni hii shule iendeshwe kama community school. Ni baada ya kuzingatia mazingatio pamoja na kuleta wataalam karibu kuona kupima mezani ikiwa shule itachukuliwa na serikali ama itaendeshwa na community, ipi itakuwa ni bora. Baada ya uchunguzi wa dhati wenye uaminifu na unaohusisha wataalam kutoka mbalimbali kibiashara na pamoja na elimu, waliona uzito mwingi umeangukia kwenye afadhali shule iwe inaendeshwa na serikali, kwa sababu wao ndio wataalamu wa kuendesha taasisi za elimu. Na zingatio hilo lilifuatwa na mikataba fulani baina ya wale wadhamini ambao wanaitwa sponsors pamoja na Wizara ya Elimu, na kwa kukubaliana mikakati ambayo ya kuidhibiti kwamba hii shule kwa miaka ya leo na miaka inayokuja iwe iko kwenye mikono ya community, na community wawe na wasta mkubwa ili watoto wa kimji pamoja na watoto wa maeneo ya pwani wapate kupata nafasi na wapate kupata elimu bora. Na miongoni mwa vitu muhimu sana ambazo serikali itatia mikono yake kuidhibiti hii shule kuwa na kiwango kikubwa ni kuwa serikali italeta kitu inaitwa capitation, italipia baadhi ya fees kwa kila mtoto ambao kwa kiwango cha sasa ni 22,000 kwa mwaka. Na pia kadhalika serikali itakuwa inazidi kudhamini walimu, kuleta walimu ambao wale trustees watakuwa na uwezo wa kuchagua wale walimu ambao wamebobea na walimu bora. Na pia kadhalika serikali itakuwa inasaidia kwa vitabu, exercise book na textbooks na kuijaza mahabara library, ili kusudi watoto wapate taalimu bora.
Naam, watazamaji wetu wapendwa, napenda tu niwakumbusha kwamba ni mara nyingi huwa tukilalamika na kusema kwamba taasisi zetu zile za asili nyingi zimetoka kwenye mikono yetu na zimekwenda kwa watu wengine, na hata pia sisi wenyewe pia ni wazito kuanzisha taasisi zetu. Kwa hivyo hii ni moja katika taasisi ambayo tumeona kuwa tumeweza kuanzisha wenyewe sisi. Kwa hivyo Ni tushirikiane ni pamoja, tuhakikishe tumeweza kuipa nguvu taasisi kama hii, na kuipa nguvu taasisi kama hii ni sisi kuleta watoto kwa wingi. Iwapo hatutoleta watoto kwa wingi, na pia walimu wale ambao kwamba ni wanati wa maeneo haya ya pwani pia wawe ni wenye kuja, yani kuijaza skuli kama hii kwa upande wa walimu, yani kupatikana wanafunzi wetu wajae hapa na walimu pia wakihitajika hapa, na twahitaji walimu, sio mpaka sasa
Tunahitaji walimu pamoja na wanafunzi.
Kwa hivyo walimu na wanafunzi, iwapo hatutafanya hivi, basi tusione ajabu kuona kesho taasisi kama hii imetutoka kwenye mikono yetu, kwa sababu tutakuwa tumeshindwa kuiendesha, tumeshindwa kuiendesha kiwanafunzi na tumeshindwa kuiendesha kiwalimu. Walimu si wetu, wanafunzi si wetu, haitokuwa ni yetu tena hii. Kwa hivyo ni taasisi ambayo kwamba ya kupendeza, ambayo tutaweza kuipigia mfano. Wallahi ni jengo ambalo kwamba la kimataifa hili, wale walioweza yani kulinyanyua jengo kama hili kulifikisha hapa, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, na Mwenyezi Mungu awape ari wengine nao wafanye kama walivyofanya wanati wa hapa kuweza kulifikisha jengo kama hili hapa palipofikia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.